Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara wa mzunguko wa saba ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Ihefu, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Oktoba 28 mwaka 2023 majira ya saa 1 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ndiyo mwenyeji katika mchezo huu dhidi ya Ihefu. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba Sports Club wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi tano, wameshinda mechi zote. Klabu ya soka ya Simba Sports Club imefunga magoli 14 huku wao wakiruhusu mabao 4. Simba Sports Club wana alama 15 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana na Ihefu kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi sita, wameshinda mechi mbili, wamedraw mechi moja na kupoteza michezo mitatu. Ihefu amefunga magoli matatu tu huku yeye akifungwa magoli matano. Ihefu ana pointi 7, yupo katika nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na ikumbukwe head to head, timu hizi Ihefu na klabu ya soka ya Simba Sports Club zimekutana mara tano. Katika mara tano ambazo Ihefu amekutana na Simba Sports Club, basi Simba ameshinda mara zote tano. Ihefu hajawahi kupata sare wala kushinda mbele ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona Simba ndiye anaonekana kutawala zaidi anapokutana na Ihefu. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya Ihefu, bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba Sports Club ushindi wa goli ngapi mbele ya Ihefu. Fanya hivyo kucomment hapo eneo la comment, na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako na kuifanya Simba kuibuka na ushindi mbele ya Ihefu. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Roberto Oliveira, wenyewe wana Msimbazi hupenda kumwita Robertinho, ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya Ihefu. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuanza ni Aishi Salum Manula, ambapo tunafahamu wote Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wana viwango bora sana. Kwa hiyo Aishi Manula atakwenda kusimama katika milingoti mitatu. Lakini fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe. Fullback namba 3 atakwenda kusimama mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane, huku namba 5 wake ni Che Malone Fondoh ukuta wa Yeriko. Namba 6 atakwenda kusimama Fabrice Luamba Ngoma MT midfield teacher, huku namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis, na namba 8 atakwenda kusimama mchezaji Sadio Kanouté, miongoni mwa viungo ambao kwa sasa wanafanya poa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Namba 9 atakwenda kusimama Jean Othos Baleke, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana akipewa nafasi ya kucheza. Na namba 10 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Clatous Chota Chama, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana na mchezaji mwenye utulivu wa hali ya juu. Lakini namba 11 atakwenda kucheza mchezaji Sadio Ntibazonkiza. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu kutokea mkoani Mbeya. E bwana, kwa kikosi hiko cha Simba Sports Club, nini mtazamo wako? Nini maoni? Je, unaona Simba ikibuka na ushindi wa goli ngapi? Shuka eneo la comment hapo kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.